Msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayosikika masikioni mwako kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hewani ni kipindi cha Neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Hewani unakutana na mimi Sabina Geleja, na katika studio hizi niko na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja na kwa furaha na heshima kubwa tunakualika usafiri pamoja nasi katika Taa ya Miguu kwa takriban dakika 58 zijazo. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kipindi hiki husikika mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa ni saa 4 mpaka saa 5 za usiku kwa siku hizo hizo. Usikose Taa ya Miguu. Tuombe. Baba wa utukufu mwingi, wewe ambaye katika kitabu cha Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 2 neno linakutaja kwamba wewe ni Mungu mkuu sana, lakini Kristo ndiye mng'ao wa utukufu wako. Katika jina hilo la Yesu Kristo tunakushukuru na kulibariki jina lako. Muda huu ambao tuko tayari Bwana, utuhudumie kupitia neno lako uliloliandaa. Nami kama chombo niko tayari. Waachilie Bwana mafuta mabichi, mafuta ya sasa hivi, ili Mungu kwa pamoja madhabahu hii ya hapa studio na madhabahu ya mbinguni tuweze kulihudumu hilo neno ambalo utakuwa ukiliachilia kupitia kinywa changu. Mungu wa mbinguni, ninakusihi uwabariki watoto wako hawa, naenda kuwataja majina, watoto wako ambao wanajitoa sana kuungana pamoja nami katika kuhakikisha Taa ya Miguu inafika ulimwenguni kote, kuhakikisha watu uliowaumba kwa mikono yako wanalipokea neno kupitia Taa ya Miguu. Watoto wako hawa hawajaacha kuungana pamoja nami katika kuhakikisha kwamba wana vipindi hivi vinapata udhamini na kulipiwa ili viweze kuwa hewani. Baba yangu na Mungu wangu, kwa unyenyekevu mkubwa naomba niwahudhurishe watoto wako hawa: Alma Mataro, Devota Peter Makuluni, Dr. Nema Simon, Dr. Luciana Maruma, Askofu Elineema Gibogwe, Isabela Mlombe, Dr. Mchungaji Evelyn Mwilongo Mbise, Atupakisye Mwasongwe, Grace Tarimo Munisi. Ninaomba Mungu baraka zako za kipekee mno katika roho, nafsi na mwili uwamiminie watoto wako hawa. Naomba hawa niliowahudhurisha kwa majina haya ukawafungulie chemchemi za juu na chemchemi za chini za baraka zako, E Bwana, ili jina lako likatukuzwe kwa kadiri wanavyojitoa. Pale ambapo neno hili linahuisha watu na wao wakahuishwe, pale ambapo neno hili linaponya na wao na nyumba zao na uzao wao wakaponywe, pale ambapo linafariji na wao wakafarijiwe, pale ambapo linatia nguvu na wao wakatiwe nguvu. Hili neno likafanye kwao sawasawa na linavyofanya kwa wale wanaosikia wao, ikiwa ni matokeo ya hao watu kusikia, maana wanajitoa kwa fedha zao kuweza kuungana nami kulipia vipindi. E Bwana, usiwapite hawa, Unapobariki watu katika uso wa dunia, usiwapite watoto wako hawa niliowataja kwa majina. Ninalibariki jina lako katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo, nikijua kwamba Mungu umenisikiliza wakati nikiomba uwabariki, na nikijua kwamba umesikia, na nikijua kwamba hakika utawabariki kuliko ninavyowaza na kuliko nilivyoomba. Katika jina la Yesu tumeomba haya, amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, leo ni sehemu ya pili tukiwa tunaendelea na somo tulilolianza mara ya iliyopita, somo linalosema Mungu huulinda uwekezaji wake. Mungu huulinda uwekezaji wake. Tulikuwa na sehemu ya kwanza na leo ni sehemu ya pili. Wakati tunaanza somo hili tuliona ya kwamba tulitoa mfano wa wanyama, tukasema twiga, pundamilia, chui, iwe ni mvua, iwe ni jua, iwe ni masika, iwe ni kiangazi, iwe ni vumbi jingi au upepo mkali, rangi zao zinabaki vile vile. Hukuti zimepauka au zimechuruzika rangi, eti wamechuja. Hakuna kuchuja wala hakuna kupauka, kwa sababu Mungu amewekeza zile rangi na Mungu huwa anaulinda ule uwekezaji. Tukawa tumeangalia na kujifunza kwa habari za Musa, ikiwa ni uwekezaji wa Mungu ambao aliufanya ndani ya Musa. Tulimwangalia Yusufu mwana wa Yakobo, tukamwangalia na Rahabu, jinsi ambavyo Mungu alilinda uwekezaji aliokuwa ameuweka ndani ya watu hawa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Leo basi katika sehemu ya pili ya somo letu tunaanza kwa kumwangalia Yesu Kristo, yule ambaye mimi napenda kumwita master. Ni master, ni Bwana, ni Bwana, mwingine hakuna. Shujaa wa msalaba huyo ndiye ninayemhubiri habari zake. Kwa leo tunaenda kuangalia katika hii habari ya Mungu kuulinda uwekezaji wake, tutajifunza kutoka kwa habari za Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo. Biblia inamtaja Yesu Kristo ya kwamba Mungu alimtoa. Haleluya. Mungu alimtoa akiwa ni mwanawe pekee. Na kwa nini alimtoa? Ukisoma Yohana 3:16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kusudi kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Katika kumtoa huyu mwanawe pekee, Katika kumtoa huyu mwanawe pekee, naomba tuzingatie wasikilizaji, kwamba Yesu Kristo sio mwana wa pekee wa Mungu. Halo? Yesu Kristo sio mwana wa pekee wa Mungu, ni mwana pekee. Halo? Hivi ni vitu viwili tofauti. Mwana wa pekee na mwana pekee. Soma vizuri Biblia yako. Ukisoma hapo nilipokutajia Yohana 3:16, hebu twende Yohana 3:16. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Sio mwanawe wa pekee, mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunaposoma Yohana 1 mstari wa 14, Yohana 1 mstari wa 14, Biblia inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, sio mwana wa pekee. Oh, shujaa msalaba inuliwe. Mwana pekee.
Atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ukienda mstari wa 18 wa Yohana 1, Biblia inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee, sio wa pekee, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Haleluya! Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kwa tunaona hapa ya kwamba Yesu Kristo sio mwana wa pekee wa Mungu, ni mwana pekee wa Mungu. Hilo inabidi liwe somo lingine. Inabidi liwe somo lingine. Hata hivyo, Biblia inatupa mtu ambaye alikuwa mwana wa pekee. Tukienda Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Mstari wa pili akasema umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ukienda sasa Mwanzo hiyo hiyo 22 mstari wa 16, labda tuanzie mstari wa 15 alafu tutamalizia wa 16. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Haleluya! Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kuna mwana pekee alafu kuna mwana wa pekee. Mara nyingi sana tumekuwa tukifanya makosa, tunamwita Yesu kuwa mwana wa pekee wa Mungu. Yesu sio mwana wa pekee wa Mungu, ni mwana pekee wa Mungu. Isaka ndo alikuwa mwana wa pekee wa Ibrahimu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unaposoma katika tafsiri za Kiingereza, Yesu anaitwa the only begotten son, mwana pekee wa Mungu. Ukienda kwa Isaka anaitwa yani Mungu anamwambia Ibrahimu your only son, sio begotten your only son. Kwa hiyo Yesu taa ya miguu leo inakuweka katika sahihisho kubwa. Umekuwa ukifanya makosa, watu wengi wanafanya makosa wakisema kwamba hata hii Yohana 3:16 au hii Yohana 1:14 na 18, wengi wanasema mwana wa pekee wa Mungu. Huyu sio mwana wa pekee, ni mwana pekee. Haleluya! Turudi kwenye mada kuu. Mada kuu ni somo letu sehemu ya pili linalosema Mungu huulinda uwekezaji wake, na tumesema leo tunaangalia uwekezaji ambao Mungu ameufanya wapi? Kwa Yesu Kristo. Tunajua kwamba katika Injili ya Luka sura ya kwanza tunasoma habari, ukianzia ule mstari wa 30, tunasoma habari za Bikira Mariamu anapopashwa habari na malaika Gabriel kwamba atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Na ujue Yesu pia ni mtoto mwanamume, sio wa kiume. Na maandiko yapo, hilo ni somo lingine. Yesu sio mtoto wa kiume, ni mtoto mwanamume. Hebu twende kwenye Isaya wakati unabii huu unatabiriwa. Yaani mi sijui huko unajisikiaje msikilizaji, lakini hapa mi natiwa moyo kweli na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Anatikisa kichwa ile namna ya kusema neno linamwingia na anaelewa. Haleluya. Isaya sura ya 9.
Isaya sura ya 9 ndiko kwenye unabii ambao unamtaja Yesu Kristo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mstari wa 6, Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hiyo Yesu ni mtoto mwanamume, lakini Biblia hii hii ukiisoma utakutana na watoto wa kiume. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Hebu tuwatafute hao watoto wa kiume hawa. Nafikiri Roho Mtakatifu atanisaidia tu, tutawapata. Kama hatapatikana lakini ujue wapo. Hebu ngoja twende kwenye Samueli nadhani. Kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Somo hewani ni Mungu huulinda uwekezaji wake. Kipindi ni Taa ya Miguu. Haleluya. Mfalme mkuu asifiwe. Samueli wa kwanza. Asante Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza sura ya 2. Mstari wa 20 na wa 21. Naye Eli akambariki Elkana na mkewe akasema, Bwana na akupe uzao kwa mwanamke huyu badala ya azimo alilo azimiwa Bwana. Kisha wakaenda nyumbani kwao. Mstari wa 21. Naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike watatu. Hana baada ya kumzaa Samueli, Baada ya kumzaa Samueli alizaa watoto wa kiume. Lakini Samueli yule hakuwa mtoto wa kiume, alikuwa mtoto mwanamume. Twende Samueli wa kwanza hiyo hiyo sura ya kwanza. Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya kwanza mstari wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Kwa Samueli alikuwa mtoto mwanamume. Baada ya Hana kutimiza nadhiri aliyokuwa amemwekea Mungu kwamba akimpa mtoto mwanamume atampeleka hekaluni, atamrudisha hekaluni akatumike huko, mara tu baada ya kumwachisha ziwa, Mungu akaangalia uaminifu wa Hana, akampa watoto wengine watano. Lakini hao watoto watano, watatu walikuwa wa kiume, sio watoto wanaume. Haleluya. Ina maana kubwa hiyo tofauti, ina maana kubwa. Kwa katika Biblia tunaye Samueli alikuwa mtoto mwanamume, Yesu Kristo alikuwa mwanamume, Samson alikuwa mwanamume. Kwa kuna watoto wanaume alafu kuna watoto wa kiume. Kwa hiyo Yesu Kristo tunasoma habari zake, nimesema katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka, Kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ambapo nimesema kuanzia ule mstari wa 30 unakuta habari za malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli anampasha habari Bikira Mariamu. Labda nikuongezee tu mtoto mwingine mwanamume kwenye Biblia, Yohana Mbatizaji, ambaye wazazi wake ni Zakaria na Elisabeti. Huyo naye ni mwanamume. Kwa unaweza ukaona kwenye hiyo safu hiyo ya watoto wanaume wasiokuwa wa kiume maana yake ni nini? Haleluya. Nimesema Roho Mtakatifu siku nyingine atatusaidia tuwe na somo la kutofautisha kwa nini kuna Biblia inazungumza habari ya mtoto mwanamume alafu kuna mtoto wa kiume. Haleluya. Mfalme mkuu asifiwe. Kwa hiyo katika Injili ya Luka tunazikuta habari za Yesu Kristo. Gabriel malaika anamwambia Mariamu akiwa bikira atachukua mimba. Na kweli akachukua mimba. Ilivyokuwa wewe unajua.
Japo Mariamu alishangaa, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu, malaika alimwambia kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Hicho ndicho kilichosababisha Bikira Mariamu kupata mimba, ambapo anaenda kuzaa mtoto mwanamume ambaye jina lake ni Yesu. Sasa nataka ujue kwamba kwa nyakati zile sheria za Kiyahudi, binti akipata mimba kabla hajaolewa, binti akipata mimba nje ya ndoa, hapakuwa na mjadala, anapigwa kwa mawe hadi kufa. Haleluya! Usidhani Mariamu baada ya kupata ujauzito alijificha ndani, anaogopa kupigwa mawe. Maisha yaliendelea kama kawaida, alienda mtoni na mtungi wake, anaenda kuchota maji, na Biblia inatuambia kwamba baada ya kupata ile mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, japo Yusufu ambaye alikuwa amemchumbia alikuwa anataka kumwacha kwa siri, lakini Mungu akamwambia hapana, akamtokea vile vile kwa njia ya malaika akamwambia usimwache, usimwache, huyu bado ni mkeo, hiyo mimba sio ya binadamu wala hajapata mimba kwa njia za nyama na damu, usimwache, huyu bado ni mkeo. Na kweli aliendelea kuwa mke wake baada ya Yesu kuzaliwa, wakazaa watoto, ha? Wakazaa watoto wengi, nadhani watoto kama 6 hivi. Siku moja nilifundisha kwa habari ya watoto ambao Mariamu aliwazaa, ndipo nikahoji kwamba wale viongozi wa dini wanaodanganya na kupotosha wenzao kwamba Mariamu aliendelea kuwa bikira, anaendeleaje kuwa bikira na alizaa watoto na Yusufu? Kwani bikira ni nani? Bikira ni nani? Huyu anaendeleaje kuwa bikira? Hivi kwa nini viongozi wa dini mnawadanganya watu kwamba huyu mtu bado ni bikira, aliendelea kuwa bikira? Ndoa na Yusufu iliendelea na watoto wakazaliwa, watoto kama 6 hivi, na majina wanatajwa kwenye Injili ya Mathayo kule Injili wanatajwa wadogo zake Yesu kwa Mariamu. Alafu watu mnadanganya hivi hivi bila aibu, bila hofu, mnasema huyu aliendelea kuwa bikira isiyo mpaka akatwaliwa kwenda mbinguni kutuombea. Nilishauliza tena, miguu ilishauliza. Yesu ambaye anatuombea kule mbinguni, Biblia inamtaja kabisa kwamba ni mwombezi na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nikauliza, ninyi mnaosema Bikira Maria amekaa mbinguni anatuombea, amekaa kona gani? Mbona Biblia isemi? Kwa nini iwe siri huko alikokaa? Mbona Yesu sio siri? Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo Mariamu pamoja na kuwa alishika mimba akiwa hamjui mume, hakujificha. Biblia inatuambia wazi kwamba ndio kwanza aliondoka. Ukisoma Injili ya Luka hiyo sura ya kwanza yote, aliondoka. Biblia inasema akaenda nchi za mbali za milima kwenye mji wa Yuda kumtembelea shangazi yake aliyeitwa Elizabeth. Akakaa huko miezi 3, mimba inakuwa, akarudi. Akarudi Galilaya. Hakujificha. Swali linakuja, mbona wakumpiga mawe? Na wanajua kwamba huyu ndoa hajafunga, lakini mbona tumbo linaonekana? Mbona ni mjamzito? Hakupigwa mawe Mariamu kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake. Mungu alijua alichokibeba Mariamu kina maana gani kwa ulimwengu huu. Hangeruhusu wampige kwa mawe Mariamu afe na yule mtoto kule tumboni afe, kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake. Sheria ilikuwa ni kali sana ya Kiyahudi. Huwezi ukabeba mimba nje ya ndoa afu ukaishi. Lazima upigwe kwa mawe. Lakini Mariamu hakupigwa kwa mawe. Hatimaye siku za kujifungua zikafika. Siku za kujifungua zinatimia wakati ambapo kuna agizo au amri imetolewa na Kaisari wa wakati ule, Kaisari Augusto. Anataka watu wote wahesabiwe, warudi kwao wakahesabiwe, ile tunaita sensa, idadi ya watu. Yusufu na Mariamu wamerudi kwao kwenye mji wao kwenda kuhesabiwa. Biblia inatuambia kwamba walipata shida ya kupata mahali pa kulala. Nyumba zimejaa, yaani nyumba za wageni zimejaa, hakuna nafasi kabisa. Lakini kinachoshangaza, Biblia haituambii kwamba kuna watu wengine pia walikuwa wanakosa mahali pa kulala.
Ni Yusufu na Mariamu ndio wanaambiwa nini? Hakuna pa kulala, nyumba zimejaa. Nyumba za kulala wageni zimejaa. Lakini watu wengine wakienda wanapata vyumba. Yusufu na Mariamu wanaambiwa hakuna nafasi. Hapo adui ameshajua kwamba hiki kinachozaliwa kinakuja kunikomesha. Hiki kinachozaliwa, huyu mtoto mwanamume, sio wa kiume. Mtoto mwanamume anayekuja kuzaliwa huyu ndo anayekuja kuniponda kichwa. Sasa hapa mimi nahakikisha nini? Najaza wageni kwenye nyumba. Ukweli ni kwamba nyumba za kulala wageni hazikuwa zimejaa. Bali shetani alikuwa anaongea kwenye vinywa vya wale watu wa mapokezi. Wakionekana tu Yusufu na Mariamu, yule mtu wa mapokezi anasema vyumba vimejaa. Wakija watu wengine vyumba wanapata. Maana kama kulikuwa na shida kiasi hicho ya vyumba vya kulala, si Biblia ingeandika kwamba kulikuwa na watu wengine pia wanahangaika mahali pa kulala? Mbona ni Yusufu tu na Mariamu hawapati vyumba mahali popote? Kama kulikuwa na wengine wanaohangaika kupata vyumba vya kulala siku ile, Biblia ingeandika. Lakini tunakuta wanaandika habari ya nani? Imeandikwa habari ya Yusufu na Mariamu. Ni wao peke yao vyumba vinakuwa vimejaa. Shetani akiamini ya kwamba huyu mama atahangaika na atahangaika, baadaye itabidi tu ajifungulie njiani. Yaani itafika mahali huwezi ukazuia mtoto tumboni anayetaka kutoka, lazima umsukume atoke. Sasa shetani alikuwa anangoja dakika hiyo sasa, kwamba Mariamu muda wa kusukuma mtoto umefika, yani inabidi asukume, huwezi kumrudisha ndani. Mtoto anataka kutoka, lazima atoke. Amsukume adondokee chini, apasuke kichwa, alafu ndio mwisho wa nini? Ukombozi. Lakini Mungu huulinda uwekezaji wake. Mungu anampa ufahamu Yusufu, anaambia wewe nenda, kuna hori kule ya kulishia wanyama, kuna nafasi. Wanakwenda Yusufu na Mariamu. Mkombozi anazaliwa kwenye hori ya kulishia wanyama. Wakamtandikia vizuri. Hivi nyinyi wanaume ambao wake zenu wanapojifungua mnakimbia, yaani mnafunga safari kabisa, mama ndio yuko chumba cha kujifungulia, unafanya tu kumpeleka, kunaitwa labor room, unampeleka mke wako labor room, wewe mwenyewe huyo mbio unaondoka. Mbona Yusufu alimzalisha mke wake? Wakati Yesu anazaliwa, Mariamu anamzaa Yesu, Yusufu ndio alikuwa mzalishaji. Biblia haiandiki kwamba walienda kuita mkunga. Yusufu alikuwa pale kuhakikisha Mariamu anajifungua salama. Akina baba leo mbona mnakimbia? Mnatuacha peke yetu leba. Lakini baada ya pale mtoto akifanya vizuri shuleni, huyu mtoto wangu huyo. Huyo mtoto wangu. Huyo wa kwanza mkoa mzima mtoto wangu. Ala. Wakati nasukuma mbona ulikimbia?
Tena nasema akili ifanana na ya kwangu.
Asante sana. Yaani anasema baba huyo, yani mtoto huyo akili kama mimi. Ana akili kama mimi. Lakini mtoto yule akiwa kidogo zimepungua fulani, utasikia we mpuzi kama mamako. Wanaume muache hizo kusukuma mtoto, mbona mnakimbia? Ninapenda sheria za serikali ya Uingereza, na nadhani nipige kelele hiyo sheria ije Tanzania. Kule Uingereza mama anaenda kujifungua lazima afuatane na mume wake. Kwenye chumba cha kuzalia wanakuwepo watu watatu: mama anayetaka kujifungua, mume wake na muuguzi mzalishaji, wanakuwepo pale. Kama mwanaume hakuja, kama mumewe hakuja wakati anajifungua, yule mwanaume anashtakiwa mahakamani, anatozwa faini inayoeleweka. Naipenda hiyo sheria. Kwa hiyo Yesu akazaliwa salama kabisa, hajadondoshwa chini ili sijui kichwa kipasuke afe ili ukombozi uvurugike. Mungu huulinda uwekezaji wake. Baada ya Yesu kuzaliwa, tunakutana na habari za Herode akiwa ametembelewa na wale Mamajusi waliotoka mashariki wameiona nyota ya Yesu kutoka mashariki, wamefuatilia, wakaona, wakaulize kwenye nyumba ya mfalme kwa Herode, tumeona nyota, kuna mfalme amezaliwa. Herode, Biblia inasema Herode na Yerusalemu yote wakataharuki kusikia kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa. Herode akafanya udanganyifu, akawaambia, nyie nendeni basi mkamwabudu huyo mfalme, alafu mrudi mniambie na mimi niende nikamwabudu. Kumbe tayari anapanga kuua. Ameona wivu kwamba kuna mfalme mwingine anazaliwa, asijue kwamba huyu mfalme sio wa ulimwengu huu. Hakuwa hata haja ya kufikiria kumuua. Wewe unajua hiyo habari, msomaji wa Biblia, kwamba wale mamajusi baada ya kumwabudu Yesu katika lile pale walipomkuta, wakamtolea zawadi, uvumba, manemane, dhahabu. Maana yule ni mfalme, lazima apewe zawadi ya dhahabu. Haleluya. Wakafungua zawadi wakampa. Malaika akawaonya kwenye ndoto, akaambia msirudi kwa Herode, Herode ana mpango wa kumuua huyu mtoto. Kwa wale wakapita kwa njia nyingine. Baada ya muda Herode akagundua kwamba wale mamajusi wamemdhihaki, wamemdanganya. Akaona sasa atajuaje huyo mfalme aliyezaliwa ni yupi au yuko wapi? Alichojua ni wapi? Ni Bethlehem ya Uyahudi. Akafanya makadirio wale mamajusi ilikuwa ni lini walipopita pale kwake, akakuta kwa wastani ilikuwa imepita miaka 2. Kwa hiyo Herode akaagiza majeshi yake yapite Bethlehem na viunga vyake, waue kila mtoto wa kiume. Kumbuka watoto waliouawa hawakuwa watoto wanaume, walikuwa wa kiume. Shujaa msalaba inuliwe. Waue kila mtoto wa kiume mwenye umri kuanzia miaka 2 kushuka chini. Herode akiamini kwamba huyo mfalme aliyezaliwa ambaye ni Yesu atakuwemo katika hao. Oh, kilio kikubwa Bethlehem na kwenye viunga vyake. Watoto wote wa kiume wenye umri wa miaka 2 kushuka chini walikatwa vichwa. Lakini kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake, malaika akazungumza na Yusufu akamwambia, Herode anatafuta kumwangamiza mtoto. Chukua mtoto na mama yake mkimbilie Misri. Yusufu akaondoka usiku kwa usiku. Wamepanda punda hao wakakimbilia Misri. Yesu alikimbiziwa Afrika. Alikimbiziwa Afrika Yesu. Ziko nchi jirani na pale, lakini Mungu hakusema Yesu aende huko. Yesu maisha yake alikimbiziwa Afrika. Yesu akaoga maji ya mto Nile, mto ambao chanzo chake ni ziwa Victoria lililoko Tanzania. Kuna uhusiano mkubwa mno kati ya Watanzania na Yesu Kristo. Yesu alikunywa maji yanayotoka ziwa Victoria. Kwa wewe ambaye hujajua historia, ili ziwa jina la asili linaitwa Ziwa Nyanza. Ndio jina la asili, Ziwa Nyanza. Lakini baadaye wale Waingereza walipokuja kutawala kipindi cha malkia wao kule aliitwa Victoria, ambaye ni bibi yake Malkia Elizabeth, wakaita ziwa lile liitwe Ziwa Victoria, lakini lile ni Ziwa Nyanza. Kwa Yesu alikunywa maji kutoka Ziwa Nyanza. Nepi zake zilifuliwa na maji yaliyotoka Ziwa Nyanza, Ziwa Victoria. Mungu akaona Yesu akimbilie wapi? Afrika. Akijua Afrika iko salama. Hata COVID-19 ifagii hivyo Afrika kama huko Ulaya. Akasema, mwanangu kimbilia Afrika. Huko COVID-19 inagusagusa tu. Haleluya. Mfalme mkuu asifiwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu huulinda uwekezaji wake. Akamkimbizia Yesu Afrika. Herode akaamini kwamba amemaliza kazi. Huyo mfalme aliyezaliwa ameshamfyeka kichwa katika wale waliouawa wakati ule. Lakini tunajua kwamba Yesu hakuwemo kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake. Baada ya muda Mungu anamtokea tena Yusufu kwenye ndoto kule Misri, anamwambia urudi sasa kule kwa sababu waliokuwa wanatafuta roho ya mtoto wamekwisha kufa. Yesu na wazazi wakarudi. Yesu akakua katika kimo na hekima.
Akiwapendeza wanadamu, akimpendeza na Mungu, mpaka akabatizwa, akaanza huduma baada ya kuwa ameenda katika maombi ya kufunga siku 40 kule nyikani, akaanza huduma akiwa na umri wa miaka 30. Unajua, katika huduma yake ukisoma, ukifuatilia maandiko, unakuta mara kwa mara walikuwa wanatafuta kumpiga kwa mawe afe, kwa sababu walikuwa wanaona maneno anayoongea yanawachoma sana. Wao wakawa wanachukulia kwamba ni kufuru, akisema yeye ni mwana wa Mungu, akisema yeye ana uwezo mnaweza mkalibomoa ili hekalu nikalijenga upya kwa siku 3. Wanakasirika, wanasema ili hekalu lilijengwa kwa miaka 46, wewe utaweza wapi kulijenga kwa siku 3? Kumbe alikuwa akijizungumzia yeye mwenyewe kwamba atakuwepo katika tumbo la nchi kwa siku 3 alafu atafufuka. Sasa zile juhudi zote za kumtupia mawe, yani kwamba wampige kwa mawe afe, hakuna hata moja iliweza kufanikiwa. Biblia inakuambia kwamba akawa anatoweka miongoni mwao. Akawa anatoweka miongoni mwao. Kila wakati palipokuwepo jaribio la kwamba wampige kwa mawe, Biblia inaandika kwamba alitoweka miongoni mwao. Ni kwa sababu gani Yesu alitoweka miongoni mwao? Mungu huulinda uwekezaji wake. Uwekezaji wa Mungu ndani ya Yesu Kristo sio kifo cha kupigwa mawe, ni kifo cha msalaba, ni kutundikwa msalabani, afie msalabani. Mungu alikuwa ameandaa madhabahu inayoitwa msalaba, ndiko angetoa sadaka yake hiyo kwa ajili ya ulimwengu. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa kila walivyojaribu majaribio ya kumpiga kwa mawe, hakuna hata moja lililofanikiwa, kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake. Katika huduma yake Yesu alienda, ukisoma ile Luka sura ya 9, Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Ni tukio ambapo Yesu anawatoa wale ninaowaita tatu bora, Petro, Yakobo na Yohana. Anapanda nao kwenye mlima mrefu kwa ajili ya maombi. Wakati anaomba, sura yake ikageuka, ikabadilika, ikawa nuru kali, na mavazi yake yakaanza kumetameta. Akatokewa na Musa na Eliya. Hebu tusome hiyo sehemu. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 mstari kuanzia wa 28. 28 mpaka 36. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. 32. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. 34. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Mungu huulinda uwekezaji wake. Yesu amewachukua Petro, Yohana na Yakobo, wamekwenda kwenye mlima kuomba. Wanapoomba, ukweli ni kwamba ni Yesu tu peke yake aliomba, kama umefuatilia haya maandiko vizuri. Akabadilika sura, wakaja Eliya na Musa, wakamweleza mpango mzima wa namna atakavyotimiza ukombozi wa mwanadamu, mateso yatakayompata huko Yerusalemu ili aweze kumwokoa Sabina. Wakamweleza mambo yote, hatua atakazopitia, kama ni kupigwa mijeledi, kutemewa mate, Kushindiliwa taji ya miba. Unajua ile taji ya miba watu wanafikiri ilikuwa inaning'inia juu juu. Ilishindiliwa, miba ilizama kwenye kichwa. Atakavyobeba msalaba, Atakavyopigiliwa msalabani na kuning'inia akiwa uchi. Walimweleza kila kitu. Na ashukuriwe Mungu katika ile hatua ya kutafuta mtu amsaidie Yesu kubeba msalaba, bado alikuwa ni Mwafrika ndiye aliyebeba msalaba ule. Simon Mkirene, yule ni mweusi, ni Mwafrika. Yesu alikimbilia Afrika utotoni, na katika kubeba msalaba hakuna mtu mweupe aliyemsaidia. Alikuwa ni mtu mweusi. Simon Mkirene ni Mwafrika aliyebeba ule msalaba. Nataka uone uhusiano mkubwa kati ya Yesu Kristo na Afrika. Haleluya. Asikudharau mtu kwamba yeye ni kabila jeupe, sijui taifa jeupe. Hakuna. Yesu anatuthamini wa Afrika. Hilo ni somo lingine. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo Eliya na Musa wakawa wamemtokea pale juu ya mlima wakimweleza mpango wa mateso yake ili kuweza kukomboa ulimwengu, kama ambavyo Mungu alimtoa ili kila mwaminie, kila mtu atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa muda ulikuwa unakaribia wa kutimiliza ule mpango wa kumkomboa mwanadamu. Anaelezwa mateso atakayopitia. Lakini Petro, rafiki yangu Petro, anasema Bwana mkubwa, hapa pazuri. Yaani alipoona Yesu anang'aa, mavazi yanameremeta, Musa na Eliya wanang'aa, mavazi yanameremeta, akaona sasa hapa yani amefika. Akaanzisha nini? Mradi wa ujenzi wa makazi kule mlimani. Akasema, Bwana mkubwa, hapa panafaa tujenge vibanda vitatu. Kimoja chako, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa, tukae tu huku. Petro niliwahi kusema anataka kuvuruga mpango wa ukombozi. Yaani waishie kule mlimani, Yesu asishuke Yerusalemu kuja kuteswa na kumkomboa Sabina. Petro anasema ujenzi uanze mara moja. Kwa kuwa Mungu ni Mungu anayelinda uwekezaji wake. Mungu alikuwa amewekeza ndani ya Yesu Kristo kifo cha msalaba ambacho mambo yake yote yanafanyika Yerusalemu kule, hayafanyiki juu ya mlima. Akikaa juu ya mlima asishuke Yerusalemu, manake yale mambo yote hayatatimia. Mungu huulinda uwekezaji wake. Akaona sasa nikiendelea kumruhusu Petro abwabwaje habari ya mradi wa ujenzi wa makazi. Huyu sijui alikuwa ni engineer, mimi sielewi. Anasema wajenge. Hivi sielewi. Mimi ninachojua Petro alikuwa mvuvi. Lakini anazungumzia kujenga. Mvuvi ghafla anasema wajenge nyumba tatu. Anaanza kuwagawia pale. Lakini Mungu, kwa sababu ni Mungu anayelinda uwekezaji wake, akaona hapa kuna hatari. Petro anataka kuvuruga mpango wa Sabina kukombolewa, Sabina kuokolewa. Huyu anaanzisha mpango wa nini? Wa ujenzi, mradi mkubwa wa ujenzi. Unajua nyumba tatu si haba. Kujenga nyumba tatu afu juu ya mlima. Sielewi walikuwa wanashuka, lazima wangeshuka huku chini Yerusalemu kuja kuchukua vifaa vya ujenzi, wanapandisha huku wanajenga. Mungu akamkata kauli Petro, akaleta wingu likawafunika. Biblia inasema waliogopa walivyoingia ndani ya wingu. Anasema hapa lazima nini? Ni ulinde uwekezaji. Mungu anaulinda uwekezaji wake. Ndani ya wingu Mungu anaongea, anasema msikilizeni Yesu. Habari ya Petro kwamba kuna ujenzi hapa hakuna. Msikilizeni huyu mteule wangu. Ndipo wanateremka wanakuja Yerusalemu. Ndipo baadaye, siku chache baadaye, Yesu anaanza kutimiza ule mpango. Anapokamatwa kule bustanini Getsemani, anapelekwa, anapigwa, anafanywa nini mpaka anapandishwa msalabani. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu huulinda uwekezaji wake. Nilikwambia katika sehemu ya kwanza ya somo kwamba uwekezaji wa Mungu haubadilishwi na kitu chochote. Haubadilishwi na masika wala na El Nino. Mpango wa Mungu unabaki pale pale. Uwekezaji wa Mungu alioweka ndani ya mtu hauwezi ukaharibiwa na kitu chochote. Petro alijaribu kuharibu uwekezaji ya kwamba Yesu ni Mwokozi amekuja kufa msalabani. Akajaribu kuanzisha mradi wa ujenzi wa makazi wabaki kule mlimani. Kwa habari ya kupanda msalabani huku na kupigiliwa haipo tena. Watu wanakula bata kwa umma huko mlimani.
Vijana wanasema wanakula bata. Yaani Petro alitaka wakae kule mlimani wanakula bata. Vijana wakitaka kukumaliza zaidi wanasema wanakula bata kwa mrija, alafu soda wanakunywa kwa umma. Yaani hiyo ni starehe ya hali ya juu. Soda unakunywa kwa umma, alafu bata unakula kwa mrija. Hao ndio vijana wa Kitanzania. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Huwa nafanya kazi sana na vijana, ndio maana naelewa lugha zao. Kwa hiyo Petro anaanzisha mradi wakae huko wanakula bata kwa mrija. Huku chini akina Sabina dhambi nywi, sijua wanakombolewaje. Petro hana habari, yeye anaangalia tu wabaki huko huko wapi? Mlimani. Lakini Mungu huulinda uwekezaji wake. Akamkata kauli Petro kwa wingu, akashusha tu wingu pale. Petro mwenyewe akatepeta, wakashuka. Sasa wakati Yesu ameingia katika yale mateso sasa, mpaka kupandishwa msalabani. Ameshapigiliwa pale msalabani. Ukisoma Mathayo 28, Mathayo 28 kuanzia mstari wa 45 mpaka wa 50. Mathayo 28 mstari wa 45 mpaka 50. Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Mstari wa 49, wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Mstari wa 50, naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaona kwamba Yesu ameshapigiliwa msalabani, ananing'inia pale. Lakini kinachotokea ni nini? Inafika dakika au wakati Mungu anamwacha. Kumbe wakati wote huu Yesu na Mungu Baba walikuwa pamoja. Kama ambavyo Yesu alimwambia Filipo. Yesu alimwambia Filipo katika ile Injili ya Yohana. Nikupeleke huko ili uelewe hiki kitakachofuata. Injili ya Yohana sura ile ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 10a. Yesu anasema, anamwambia Filipo, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Ndio maana Yesu katika huo mstari wa juu wa 9 anamwambia Filipo kwamba ukiniona mimi umemwona Baba. Maana Filipo alileta hoja kwamba Yesu awaonyeshe Baba. Yesu anamwambia Filipo, umekuwa pamoja nami siku zote hizi, hujamjua Baba bado? Ukiniona mimi umemwona Baba, kwa sababu mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Halo? Shujaa msalaba inuliwe. Na kwa hiyo wakati wote anapigwa mijeledi, anabebeshwa msalaba, anatembea kutoka Yerusalemu kuelekea Goligota, Mungu yuko ndani yake, Mungu Baba yuko ndani yake. Anapigiliwa misumari mikono na miguu. Yuko pale, Mungu Baba yuko ndani yake. Haleluya. Inafika wakati Mungu Baba anamwacha. Huu ni ushahidi tosha kwamba hakika Baba alikuwa ndani ya Yesu. Maana ghafla akiwa pale msalabani, Yesu anamwona Mungu anaondoka, anamwacha. Vijana wanasema anamwingiza chaka. Vijana wengine wanasema anamtosa. Lugha nyingine ya vijana wanasema anamwacha solemba. Lugha nyingine ya vijana, Mungu akasepa. Mungu Baba anasepa, anamwacha Yesu msalabani peke yake. Mpaka Yesu anasema, Mungu, inakuwaje tumekuwa wote muda wote huu tuko pamoja, wewe ndani yangu, mbona unaniacha? Habari iko hivi, usikilize kwa makini. Ilibidi amuache ili afe.
Mungu hafi. Uwe na uhakika Mungu angeendelea kukaa ndani ya Yesu. Uwe na uhakika Mungu Baba angeendelea kukaa ndani ya Yesu pale msalabani. Mpaka leo Yesu angekuwa msalabani hajafa, kwa sababu Mungu hafi. Halo. Na mpango wa ukombozi, Yesu lazima afe juu ya msalaba. Atakufaje sasa na Mungu yuko ndani yake, Mungu Baba yuko ndani yake? Kumbuka pale Yesu ni mwanadamu 100%, lakini mwenye Mungu Baba akiishi ndani yake. Sasa Mungu akiendelea kuwepo ndani ya Yesu hawezi kufa. Mpango wa ukombozi ni lazima nini? Ni lazima Yesu afie msalabani. Kifo cha msalaba ndio kilikuwa kinatakiwa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Kifo cha msalaba kwa Yesu Kristo ndio kilitakiwa ili Yesu amkomboe Sabina leo uweze kusikia taa ya miguu. Ilitakiwa afe msalabani. Lakini madam Mungu Baba aliendelea kuwepo ndani yake, haingewezekana Yesu kufa kwa sababu Mungu hafi aliyoko ndani yake. Ikabidi Mungu amwache sasa ili atimilize ule uwekezaji wa ukombozi. Shujaa msalaba ainuliwe. Wewe fuatilia vizuri, soma vizuri kwa uongozi wa Roho Mtakatifu hiyo Mathayo 28 mstari wa 45 mpaka wa 50. Yaani kilichofuata baada ya Yesu kusema, yani sio tu kusema, baada ya Yesu kumwona Mungu Baba akiondoka, anaposema mbona umeniacha, kinachofuatia ni nini? Ni Yesu anakata roho. Yaani kule kuondoka kwa Mungu Baba ndani yake, tayari Yesu anakata roho. Na ndio utimilifu wa uwekezaji wa Mungu. Mungu aliulinda uwekezaji. Amemweka Yesu Kristo kuwa nani? Kuwa mwokozi wa ulimwengu, lakini ulimwengu hauwezi ukaokolewa mpaka Yesu asiyekuwa na mawaa, aliye mwanadamu 100%, aliyefanyika mwili akaishi kama mwili, huyo afe mauti ya mtini, mauti ya msalaba. Lakini madamu Mungu Baba aliendelea kukaa ndani yake, hakukuwa na swala la Yesu kufa. Mungu Baba alipoondoka tu na Yesu akamwona akiondoka, mpaka anamuuliza, mzee vipi unanitosa? Mara akakata roho. Mungu huulinda uwekezaji wake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na kwa kuwa Mungu huulinda uwekezaji wake, Yesu alipoingia kuzimu baada ya kukata roho, siku ya tatu akafufuka. Paulo anasema pasipo Yesu kufufuka hakuna injili. Kwa hiyo Mungu anayelinda uwekezaji wake alihakikisha Yesu alihakikisha anamfufua Yesu siku ya tatu ili injili iweze kuhubiriwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu huulinda uwekezaji wake. Mimi wakati nazaliwa, mama yangu hakuwa na maziwa hata tone. Hakuwa na maziwa hata tone. Pamekauka tu kifuani. Matiti ni makavu, hayatoi hata maji. Fikiria mtoto mchanga. Hakuna jirani mwenye kufuga mbuzi wa maziwa wala ng'ombe. Yaani jirani hata kijiji cha tatu hakuna hata mama aliyejifungua karibuni kwamba wanaweza kumwazima ninyonyeshe. Mwezi mzima wa kwanza wa maisha yangu duniani niliishi kwa kunywa maji. Wao mmewahi kusikia? Wananinywesha maji. Nilipomaliza mwezi wakaanza kunipa uji mwepesi. Imefika miezi mitatu wakaanza kunipa ugali ule mlaini sana kama uji mzito hivi na mchuzi. Hakuna maziwa kabisa. Mimi sikuwahi kunyonya maziwa. Lakini kwa sababu Mungu hulinda uwekezaji wake, niliishi. Mungu alijua alichowekeza kwangu. Alihakikisha pamoja na kukosa maziwa nitaishi ili leo uisikie taa ya miguu. Mahali fulani huko nikiwa na umri wa miaka 5 nilivamiwa na nyuki, mzinga mzima wa nyuki wakanivamia. Nilikaa nikiwa nimepoteza fahamu hospitalini kwa miezi 2, sitikisiki, sijitambui, sioni, sisemi, sisikii, kila sehemu imevimba.
Miezi miwili nimepoteza fahamu, lakini kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake, aliniponya na mauti ile. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu huulinda uwekezaji wake. Baada ya hilo balaa la nyuki, nikaangukiwa na nyumba. Nyumba nzima ikaniangukia. Ilikuwa kipindi cha mvua. Wazazi wangu wamekwenda kanisani, wakaniambia mimi nibaki nyumbani, mvua ni kubwa. Kumbe nyumba ile ambayo ilikuwa inatumika kama jiko ikabomoka, ikaniangukia mimi. Wale wanatoka kanisani wanakuta nyumba yote iko chini. Wakajipa tumaini kwamba nitakuwa kule kwenye nyumba kubwa ya kulala. Wakaita, wakaita, Sabina, Sabina, kimya. Wakajua nitakuwa kule kwenye nyumba ile. Wakaita majirani, wakaanza kutoa yale maudongo, matope, nini nini. Wakaanza kuita Sabina, niko yani nasikika kwa mbali. Wakaondoa kile kifusi, kila kitu, nikatoka mzima. Mungu huulinda uwekezaji wake. Mungu alijua alichowekeza kwangu, hakuruhusu mauti, yani ajali mbaya mbaya zote hizo, Mungu aliniponya. Siku ya siku tunatazamana ana kwa ana na simba. Nakumbuka nilikuwa darasa la kwanza, nimekaa barazani kwenye baraza ya nyumba yetu. Wazazi wangu wameenda kutembelea wagonjwa mahali, tunaenda kumaliza kipindi, wameenda kutembelea wagonjwa, wameniachia chakula, mimi nikakaa barazani nakula ugali. Nakumbuka ilikuwa ugali, mboga ndio sikumbuki. Giza limeingia, mara naona kama tochi hivi inanimulika. Ni kushtuka, kumbe ni simba. Tunatazamana na simba. Ndugu, huwezi kuamini, namkimbia simba, lakini nimenyanyua na ugali wangu na mboga, nimeingia ndani, nimefunga mlango. Namsikia simba anapiga mlango kwa hasira. Sasa mimi kule ndani namwambia Mungu, wazazi wangu sasa, hebu muondoe huyo simba asije akawala wazazi wangu. Wazazi wakaja, yule simba kama ameshaondoka, wanaingia ndani, wananiuliza mbona kuna harufu ya simba hapa nje? Nikawaeleza kilichotokea. Mungu huulinda uwekezaji wake. Mungu huulinda uwekezaji wake. Mungu anajua alichowekeza kwako, hata ruhusu kiharibiwe na kitu chochote. Mungu alijua mimi naenda kuwa nani. Hakuruhusu katika hayo matukio yote hayo, kuanzia kuishi kwa eti unaishi kwa maji. Mtoto mchanga anaishi kwa maji. Sio kama umewahi kusikia hicho kitu. Lakini kwa sababu Mungu huulinda uwekezaji wake, alihakikisha ninaishi mpaka leo. Siku nyingine nikiwa nakumbuka nilikuwa darasa la 5, nikakutana na mtu, yani mtu alipiga hodi nyumbani kwetu. Alijua kwamba wazazi wangu hawapo. Mimi nikatoka nje nikamkuta ameshika panga, akaninyanyua, akaenda kunipachika kwenye mkorosho. Akanyanyua panga anataka kunichinja. Sielewi sababu, lakini sikumbuki, nilijikuta niko ndani ya nyumba nimefunga mlango, yule mtu anatukana huko nje na panga lake. Ninajua ni Mungu alituma malaika wake kunitoa kwenye mikono ya yule muuaji. Mungu huulinda uwekezaji wake. Ndio maana leo unasikia taa ya miguu. Mfalme mkuu asifiwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, kipindi chetu kwa leo kinaishia hapo, na leo ni mwisho wa somo hili. Tumekuwa na sehemu mbili za somo hili la Mungu huulinda uwekezaji wake. Nikikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kwa pamoja na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, tunasema kwa heri.
Neno la.